Mjini Goma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanawake hawa wanafanya kilimo cha uyoga. Wanazalisha uyoga kutokana na mabaki ya mahindi na maharagwe. Josephine Malimukono ndiye anayeongoza biashara hii ya kilimo cha uyoga.
Ces restes-là sont stérilisés à partir de l'eau chaude et après, on fait l'ensemencement.
Tunausafisha uchafu huu kwa maji moto na baada ya upanzi tunauweka kwenye mifuko. Baada ya siku 21 kuna vitu vyeupe vinavyojitokeza kwenye mifuko hiyo na ndani ya siku 30 tunaanza kuvuna.
D'abord, on les met dans les sachets et après 21 jours, il y a coloration à blanc et dans les 30 jours, on commence à récolter.
Josephine alianza kazi hii mwaka 2014 na tayari amewapa mafunzo wanawake 350. Kilimo cha mjini kinamaanisha kwamba wanawake hawa hawaendi mashambani na misituni ambako kuna hatari. Josephine anazalisha kilo 140 za uyoga kila wiki na anauza humo humo nchini mwake. Anapata kati ya dola 250 na 560 kila wiki. Biashara yake imezisaidia familia kadhaa.
Uyoga. Ile kazi ya buyoga inanisaidia, inatia mkarikirimba kari karikirimba, nikisha kamata kananisaidia kwa batoto kusomesha mtoto, batoto sita ndiyo wanaishi juu ya hii kazi.
Wanawake hawa wa mjini kwa sasa wanapenda kilimo sana na wanajua jinsi ya kubadilisha takataka na kuwa mali.